Lissa ni story ambayo inahusu watu wengi sana, yani kwa sababu ni story ambayo inahusu vijana, alafu vijana tunakutana na changamoto nyingi, alafu issue kama ya usaliti ni issue ambayo watu wengi sana washakutana nayo.
Yeah, sure.
Hata kama sio wewe, kuna namna ambavyo umekutana na watu wako wa karibu, nini washikaji, umesikia hata story kwa watu.
Kuna washikaji zetu, yeah.
Kwa hiyo ni issue ambazo zipo, ndio maana zikaleta story kama ile. Sio kwamba ni kitu ambacho kinanihusu 100%.
Safi sana.
Mfano wewe mami, wewe ushakula nauli za watu mara ngapi afu hujatokea?
Bana, sijala na nauli.
Ah, wewe ukitumia nauli unaibuka tu.
Situmiwi.
Eh? Wewe hujakula nauli za watu?
Sijawahi.
Huyu kidogo. Wewe ushakula nauli za watu?
Yuko open.
Huyu kidogo nimependa ni muwazi. Tuzungumze tu, ushakula nauli za watu wewe? Kwamba unatumiwa afu uibuki unazima simu.
Imethibitishwa.
Eh, nishawahi.
Kwa nini sasa huwa mtokei na nyinyi?
Sasa basi tu jitu lenyewe unaona hujalielewa sijui.
Ah, unaona kama hujawaka nayo hivi. Sasa unaona unajua ubao ukimtumia mtu nauli, afu kwanza hamna mtu anayefanya usafi haraka haraka geto kama mtu anayemsubiria demo aibuke mjengoni. Kwanza ile ukishatuma nauli unakuja ndani umesafisha.
Safi sana. Rapcha. P-Funk alipost kwamba anaomba tag la Diamond kukupost na nini ili tuendelee kukaa mjini vizuri.
Jamani.
Ila ulichukuliaje wewe?
Ni kitu ambacho kwanza niweke sahi, alipost kama kusisitiza,
Comment ya mtu kwanza.
Kusisitiza. Si ndio
alipost comment ya mtu akawa kama
Mm.
yani kaitoa kule YouTube kaileta Instagram,
Okay.
Ndio.
ambayo hiyo comment ilikuwa inataka, ilikuwa kama ni ya mtu ambaye alikuwa anaomba kama Diamond a show love kwa kusupport ile kazi yetu
Yeah, man.
Mchongo wa Lisa.
ya Lissa, yeah.
Okay. Kamera yako ile pale namba 2.
So kitu ambacho kilikuja kutokea, watu niliona kidogo wamekuwa wengine wamereact tofauti na nini.
Mmoja wapo mimi hapa.
Mmoja wapo ni wewe sasa, ndo niko hapa kukuelewesha kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Bila kupepesa. Ndio.
Yeah, so ile pale ni business move ambayo ilikuwa imefanyika. Kwa sababu kwa kitu ambacho yeye alikiangalia further ni namna gani ambavyo tunaweza kureach wale watu 12 million. Diamond nafikiri ana followers 10, 12 million na kuendelea nafikiri.
Yama, yama, yama.
Yeah, so kitu ambacho tumekitarget ilikuwa ni ile 10, 12 million followers, ambapo kwa kupitia wale followers wake yeye kama msanii mkubwa mwenye influence tungeweza kuwafikia watu wengi baada ya sisi product yetu kuwa tumeitangaza kwake.
12 million.
Biashara ni matangazo.
Oh yeah?
Yeah, so kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji ni hicho, ile platform tu ambapo yeye pia na watu wengi ambao hata sio umbali na waliopo hapa Tanzania na watu wengi pia zaidi wa nje. So kupitia yeye tukiwa tunaamini content yetu ikiwa ambayo ni kitu kabisa ambacho tunaamini ikionekana kwa mtu ataipenda, tunaamini ile ni platform. So sioni kama kwa kuna haja ya watu kuweza kucomment tofauti pale.
Ah, kwa platform ya Alikiba na Harmonize mkuzipenda nyinyi?
Hapana. Lakini hiyo ndio maana nasema sio kwamba ni kitu ambacho alipost, alikazia comment ya fan ambao alikuwa ameipandisha.
Ah, mkuzipenda? Ah, ila ujue mpaka mtu anaipost ujue da bwana hii kumbe comment kama imemkosha nafsi.
Hapana, na niweke tu sawa, kila mtu angeweza, kila mtu anaweza kusupport, kila mtu tuna appreciate mchango wake, kila namba ambayo tunaipata kwa mtu tuna
Ila ambapo hajaposti platform umepata hujapata? Ambapo hajaposti platform umepata hujapata?
platform imepatikana. Unajua kitu ni kitu ambacho kipo, kilikuwa ni kipo, yani
Sasa
Okay.
either iwe imepostiwa au
basi
Safi sana.
haijapostiwa. So ni kitu ambacho mwisho wa siku
hiyo ni funzo kwamba
Bana.
kimehappen.
tusiishi kwa mazoea basi.
Ah, no.
Ndio funzo lilopatikana hapo.
No man. Bana Bill Sipenga.